Wasimamizi wa Gideon wakienda kupambana wa Midian, lakini Mungu akasema jeshi hilo ni kubwa mno, siwezi kuwatia mikononi mwa Midian, lipunguze, watangazie wale waoga wote warudi. Waoga wakarudi, bado wakabaki watu wengi elfu. Mbona mumsaidie anayelala au ana kiburi amegoma, afu anacheka, kumbe anafanya makusudi. Kwa hiyo wakarudi. Bwana akasema bado hao watu ni wengi, wapunguze. Sasa baba, nitawapunguzaje? Akasema wapeleke katika kijito kunywa maji. Kila mtu amebeba silaha zake, kila mtu amebeba silaha zake. Sasa watakapofika pale kunywa maji, kila mmoja anywe maji, waangalie vizuri. Wale watakao kunywa maji kwa kulamba kama mbwa waweke upande mwingine. Wale watakaoweka silaha chini na kuinama kabisa na kuweka mdomo kunywa maji, hao nao waweke pembeni. Kwa hiyo kilichofanyika walipofika pale, sasa ukiambiwa unywe maji kama mbwa unafanyaje? Unafanyaje? Unalambaje? Unateremsha mdomo mpaka huko chini afu unalamba? Unafanyaje? Unafanyaje? Na ulimi? Wote mtakuwa mmefeli. Nyie ndio wale mlikaa upande wa pili. Wale wengine silaha amebeba, akashusha mkono wake, akachukua maji, analamba hivi kama mbwa. Wakapatikana watu wangapi? 300 waliokunywa maji kama mbwa. Wao ndio Bwana akawapatia uwezo wa kuwa washindi. Ninaiona 300 katika kitabu cha Waamuzi, ninaikuta tena kwa habari ya hawa mbweha 300. Naomba ufahamu sana habari ya tabia ya mbweha. Mungu anamwambia Samson baada ya kukasirishwa anatoka. Biblia inasema fungu la 4 linasema akaenda akakamata mbweha mia ngapi? Mia ngapi? 300. Au mbweha 300 aliwakuta wapi? Kulikuwa na zizi mahali limekaa la mbweha? Au mbweha walitoka wapi? Mbweha wote 300. Alienda kutafuta labda wengine watano, akawaleta akawaweka. Alikuwa na zizi kubwa kiasi gani aliyowatunza mbweha wote 300? Hebu liangalie hili fungu lina maana gani kwetu. Aliwakamataje hao mbweha 300? Moja, mbweha hana urafiki na mwanadamu. Akimwona mwanadamu anafanya nini? Anakimbia. Lakini kaenda kakamata mbweha 300. Mmoja mmoja wakafika mbweha 300. Aliwaweka zizi gani? Alafu aliwapatia amri gani kwamba nyie mkishafika hapa msiondoke? Wakakaa tu mbweha wote wanafanya nini? Wanamsubiri. Alitumia lugha gani kuongea na hawa mbweha ili waweze kumsikiliza? Kibaya zaidi sio tu kuwaweka hapo na kuongea nao kwa lugha moja. Maandiko yanasema alipowakamata hao mbweha 300 akawachukua wawili wawili, akachukua mikia yao akafunga wawili wawili. Hivi mbweha unaweza ukashika mkia wake kweli? Hata mbwa wa kawaida unaweza ukashika mkia wake? Licha si kushika tu, ufunge. Unapofunga ndio kuna maumivu makali, zile pingili zinauma, lakini akafunga. Alipowafunga wawili wawili, kumbuka akifunga wawili hawaangalii upande mmoja, mmoja ameangalia huku na mwingine ameangalia wapi? Mikia imefungwa na ina maumivu makali. Hivi ni nani aliyewaambia tulieni hapo hapo msiondoke? Wamekaa, tunaona mbweha wamekaa na maumivu makali. Kila mbweha amekaa ametulia tu anasubiri amri. Alafu ninamuona Samson anaenda kuchukua mienge, vijinga vya moto, anavileta, havijawashwa. Havijawashwa, analeta, anachomeka katika kila mikia miwili, anachomeka. Wamekaa tu wametulia, hawashughuliki na lolote, wanamwangalia tu, wanasubiri amri. Alafu akishamaliza kuchomeka hizi pea zote 150, akishamaliza kuchomeka anaenda kuchukua moto, anaanza kuviwasha hivi vijinga, vinawaka vinawaka vinawaka, moto unaenda, alafu wametulia tu wanamsubiri. Vilipowashwa vyote, ndipo inaonekana akatoa amri, sasa nendeni kwenye mashamba ya Wafilisti. Kumbuka wana manyoya mengi na moto umeshika kwenye mikia yao. Sasa ni wawili wanakimbia, huyu anakimbia kwenda huku, huyu anakimbia kwenda wapi? Na kumbuka tayari mikia imeshashika moto na maumivu hayo makali.
Biblia inasema wakaenda wakachoma mashamba ya ngano na marundo ya ngano na mpaka mashamba ya mizeituni. Ninapotafakari habari hii ninashindwa kumwelewa Mungu. Simwangalii Samson, ninamwangalia Mungu akifanya kazi. Kumbuka Samson alikuwa mnadhiri wa Mungu. Alizaliwa maalum kwa ajili ya Mungu ajilipizie kisasi kwa wana wa Israeli. Alizaliwa ili akamilishe utume wa Mungu. Kupitia yeye kazi ya Injili ikamilike. Kazi ya wokovu wa wana wa Israeli ikamilike. Kupitia nani? Samson. Tuseme wote, kupitia nani? Samson. Kupitia Samson kazi ya Mungu ya kuwapatiliza kisasi wa Filisti ikamilike. Haijalishi alikuwa na udhaifu kiasi gani na mapungufu yake aliyokuwa nayo. Kumbuka hii inatokea baada ya yeye katika sura ya 14 huku nyuma ameenda na wazazi wake Timna, akamuona yule mwanamke. Kumbukeni habari ya somo la asubuhi. Alipomuona mwanamke yule, macho yake yakamuongoza kuona visivyo sahihi na akavipenda kwa sababu ya udhaifu wake. Lakini pamoja na hayo yote, anaporudi mara ya pili, bado Mungu anamfunika na neema yake. Anaona udhaifu wake haufai, lakini bado anaendelea kumtumia kwa ajili ya kazi ya Mungu. Haleluya! Anaendelea kumtumia kwa ajili ya kazi yake. Hapa ni Mungu ndiye anayefanya kazi. Lugha ya wanyama anayejua ni Mungu, sio Samson. Kwa hiyo Mungu anamuelekeza kupitia Samson, mbweha wanapatikana. Walivyoletwa sijui na jinsi alivyowatumia sijui, lakini ninawaona mbweha wakitoka wakiisikiliza sauti na amri ya Mungu ya kwenda kushambulia mashamba ya Wafilisti, kwenda kulipiza kisasi kwa Wafilisti. Nimewaambia tangu mwanzo habari ya nishani ya mbwa. Mbwa ni watiifu, ni watiifu, wanafundishika, wanakubali kupokea maelekezo, na hapo walikuwa wanapokea maelekezo kutoka kwa Muumbaji ili kusudi la Mungu likamilike. Fungu letu kuu linasema, nawaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani, nanyi mmemshinda yule mwovu. Hamumshindi mwovu kwa sababu mna uwezo wa kushinda, ila ni kwa sababu neno la Mungu linakaa ndani yenu. Haleluya, haleluya. Haijalishi wewe una udhaifu na mapungufu kiasi gani, Mungu anapoamua kukutumia kwa ajili ya kazi yake atakutumia ufae. Haijalishi umepinda kiasi gani. Kumbukeni, kumbukeni, sisi tumezaliwa tukiwa tumepinda. Nasema tumezaliwa tukiwa tumefanya nini? Tumepinda. Dhambi ilipindisha wazazi wetu. Wanateolojia wanajua ninachokisema ni nini. Dhambi imepindisha wazazi wetu. Kwa hiyo baba aliyepinda akamuoa mama aliyepinda, wakamzaa mtoto aliyepinda, na mtoto aliyepinda akakua akiwa amepinda, akiwa ndani ya kanisa la watu pia waliopinda. Hey. Kijana aliyepinda akamchumbia binti aliyepinda, wakaoana wote wawili waliopinda, na wao wanazaa watoto waliofanya nini? Waliopinda, kwa sababu ya dhambi. Na ndio maana mawazo yetu yamepinda, mtazamo wetu umepinda, hakuna kilicho chema kinachotoka katika maisha yetu. Uwezekano wa kupona peke yake ni kutoka kwa Yesu Kristo peke yake. Na kwa sababu tumepinda, ukimnyosha aliyepinda atavunjika. Samaki ikiwa bado mbichi inaweza ikaenda vizuri, lakini ikishakauka, imebandikwa, imepinda, ikinyoshwa inafanya nini? Inavunjika. Mwenye uwezo wa kuinyosha samaki iliyokauka ikiwa imepinda na ikanyoka bila kupatika, bila kuvunjika, ni Yesu Kristo peke yake. Na Yesu Kristo ni katika nguvu ya neno lake. Naomba mnisikilize wote, tangu Adventure, Pathfinder, wewe umepinda. Umezaliwa na mzazi aliyepinda, Na wewe umepinda, wewe ni kijana, na kwa sababu umepinda hauwezi ukanyoka. Ndio maana ukielekezwa unakasirika, unachukia, kwa sababu yaliyopinda ndio furaha ya maisha yako. Kupinda ndio sehemu ya maisha yako. Hakuna utakachofurahia lililo jema. Na ndio maana Paulo alilia, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti, huu mwili huu uliopinda? Kwa sababu kila nikifikiria kutenda jema silitendi. Lile baya ambalo sitaki kulitenda ndilo ninalolitenda, lakini lile jema nisilotaka kulitenda, ninalotaka kulitenda silitendi. Kwa sababu gani? Kwa sababu nimepinda, mawazo yangu yamepinda, akili zangu zimepinda. Neema ya Mungu inatakiwa katika maisha yetu. Haleluya, haleluya. Leo hii nawapatia kisa hiki muhimu sana. Hawa mbweha walikuwa mbweha kwa vyovyote vile, hawawezi kutumika, hawawezi kwa namna moja au nyingine, lakini Mungu mwenye uwezo aliwatumia kukamilisha kusudi lake kupitia Samson aliyekuwa amepinda. Samson alikuja akaokolewa mwishoni kabisa, akiiomba rehema ya Mungu anapata wokovu. Lakini maisha yake yote, historia yake inaonyesha jinsi alivyopinda. Yawezekana wewe maisha yako, historia yako inaonyesha jinsi ulivyopinda. Lakini Mungu anaona kitu cha thamani katika maisha yako. Kipo kitu cha thamani katika maisha yako. Wale wote wanaosimama na kuihubiri Injili kwa nguvu, wanaosimama na kutoka kwa nguvu, wote hawatoki kwa sababu wamekamilika. Mama White anasema kwamba Mungu aliamua kushughulika na wadhambi katika ulimwengu huu, wadhambi waliopinda. Haleluya, haleluya. Mungu anakuhitaji uweze kuwa msaada kwa ajili ya wokovu. Neno lake lina nafasi kiasi gani katika maisha yako? Unachukua nini kufanya kwa ajili ya wokovu wako? Nishani tunazozisoma, mafungu tunayoyasoma yana mchango gani wa kubadili maisha yetu? Uwepo wetu hapa kambini unakusaidia. Si kwamba walipigwa sindano ya ganzi wasisikie maumivu mikia yao inapofungwa. Ni kwa sababu ya utii kwa Mungu aliyewaumba. Utii utakugharimu. Sasa wakati umerudi tena ambapo kila mtu anatakiwa alete mmoja kwa Yesu. Kila mmoja afanye juu chini, alete mmoja kwa Yesu. Awe ni adventurer, alete adventurer mwenzake kwa Yesu. Awe ni pathfinder, awe ni ambassador, awe ni YA, alete mmoja kwa Yesu. Ana jukumu la kuleta mmoja kwa Yesu. Na hilo jukumu haliwezekani isipokuwa umekubali kuwa mtii ili Mungu akutumie kwa kadri apendavyo. Usipokuwa mtii hawezi kukutumia, kwa sababu hauna asili ya kutumika kwa ajili ya Kristo. Asili ulionayo ni ya kwenda kinyume na Kristo. Lakini pale utakapokubali kuwa mtii kwa ajili ya Kristo, Mungu atakutumia kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Mungu atusaidie kujifunza kuwa watii, kujifunza kuwa wanyenyekevu, kutenda kwa ajili ya Kristo ili tuweze kuwaokoa wenzetu, ili tuweze kuwasaidia wenzetu. Unaposhughulika kwa ajili ya mwenzako, nawe pia unaokolewa katika jina la Yesu. Mwisho wa mwaka kesho, mwisho wa mwaka kesho tutakuwa na sherehe kubwa sana ya kila mmoja aliyeleta mtu kwa Yesu. Kila mmoja aliyeleta mtu kwa Yesu. Tutakuwa na sherehe. Itakuwa ni aibu kuona wenzako wanasimama na rafiki zao walioingia kanisani kupitia maisha yao, kupitia mvuto wao, kupitia juhudi zao, wamepata nafasi ya kuingia kanisani, wewe hauna hata mmoja. Tutakuwa na matukio makubwa mwaka ujao 2026 ni mwaka kwa ajili ya maandalizi ya 2027. Tuna kitu kinaitwa One Voice 27, sauti moja 27. Sauti moja 27 maana yake ni nini? Katika mwaka wa 27 sauti moja ilisikika ikisema mbinguni kwamba huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa. Na hiyo sauti ilitoka kwa Baba mwenyewe akisema huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa. Mwaka 27, mwaka kesho kutwa, utakuwa ni mwaka ambao tunatimiza miaka 2000 tangu sauti hiyo isikike, na tunatarajia isikike sauti nyingine kwamba tazama naja upesi. Haleluya, haleluya, tazama naja upesi. Si sauti nyingine, ni sauti ya kuharakisha kuja kwa Yesu mara ya pili.
Tutakuwa na sherehe kubwa 2027. Maandalizi ya sherehe hizo yanaanza tangu mwaka ujao, na hayo yatafanywa na wale watakaokubali kufungiwa mienge ya moto. Haleluya! Moto wa Injili katika miili yao, ili watoke kwenda kuwahubiria wengine. Fanya uwezao. Ukishindikana mwezi wa tatu, amini mwezi wa 4 kwenye Global Youth Day asipatikane, bado tunakuja kwenye mwezi wa 9 ambao utakuwa na One Voice 27, awamu ya kwanza ya ubatizo. Tutakuwa na ubatizo mkubwa, mahubiri ya makubwa sana ya idara ya vijana. Tarehe 5 tunaanza mahubiri na ubatizo mkubwa wa homecoming, kuwarejesha waliokuwa tafuta njia, waliokuwa mabalozi na wengine wote, na hatimaye wakaliacha kanisa, wanarudi nyumbani. Lakini tunapomaliza tarehe 19, siku ya Pathfinder Day ya mwaka kesho, tutakuwa na ubatizo mkubwa wa wenzetu wengi ambao wamekubali kumpokea Kristo kama matokeo ya kazi yetu. Haitoshi, tunapoenda kwenye Kempori mwezi wa 12, kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 12 ya mwezi wa 12, tutakuwa na Kempori kubwa ya Union kule Moshi TPC. Wakati huo ndio wakati wa ubatizo, ubatizo wa kihistoria ambapo watafuta njia watabatizwa. Kila mmoja anasimama katika bwawa lile kubwa la ubatizo, anatoa historia ya rafiki yake, huyu ni Mr. fulani na fulani, namshukuru Mungu kwa sababu ya wema wake, kwa sababu ya kumtembelea, kwa sababu ya kumwombea, leo amebatizwa, nami namshangilia Yesu. Naye anatoa ushuhuda, na mwisho wa yote wakurugenzi wote wamejipanga na mshika mmoja, mimi Steven Harrison Manema nambatiza Juma Aweso katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Haleluya. Inakuwa ni sherehe kubwa sana katika Kempori, sherehe ya mavuno, tukishangilia. Ni sherehe za mwanzo kushangilia ule mwaka 27 wa One Voice 27, na idara ya huduma za vijana ndio itasonga mbele kwa mafanikio, tukionyesha kwamba sisi tuna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yetu, nasi tumemshinda yule mwovu kwa ushindi mkubwa wa kuleta wengi kubatizwa kwa ajili ya Kristo. Mungu anahitaji kukutumia. Mungu anahitaji kutumia makambi haya ya kusaidia kujinyenyekeza, kutii sauti ya Mungu ili akutumie kubadilisha ulimwengu wako. Ulimwengu wako pale unapoishi, nyumbani kwenu, shuleni kwenu, mitaani kwenu, pale mnaposoma chuoni, akusaidia kubadilisha ulimwengu huo kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Haleluya! Mashamba yote ya Ibilisi yakachomwe katika jina la Yesu, kwa sababu tumepata nguvu ya ushindi katika Kristo Yesu. Bwana na atubariki asubuhi ya leo, tukubali kutumika, Mungu aweze kufunga mienge katika miili yetu, mienge kwa ajili ya Injili na wengi tuokolewe. Bwana atubariki katika jina lake Yesu, amena.
Amen.
Tusimame tuombe. Mwingine kama wewe, tumekuja mbele zako tukilihimidi na kulitukuza jina lako. Ikiwa uliweza kuwatumia mbweha pai, lakini uliona thamani yao na ukaona uwezo wao kwa tabia yao ya utii, ukaamua kuwatumia kukamilisha kusudi lako. Inakuwaje ushindwe kukamilisha kusudi lako kutumia sisi tulio vijana? Naliweka jisa utume wetu tulio nao, lakini amekubali kuja hapa, amekubali kuwa chombo kiteule kwa ajili ya kazi yako. Tutakapotoka hapa tuwe tumejazwa nguvu ya neno lako na kuenda kwa ajili ya kazi yako. Endelea kutawala vipindi hivi mchana wa leo mpaka tutakapohitimisha, katika jina lako Yesu, amen.